Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amekiri wazi kuwa Ulaya inapigana vita dhidi ya Urusi. Baerbock ameyasema hayo katika mkutano wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya uliofanyika huko Strasbourg nchini Ujerumani.
And the crucial part is that we do it together and that we do not do the blame game in Europe because we are fighting a war against Russia and not against each other.
Nadhani sehemu muhimu ni kwamba tunafanya hivyo pamoja na kwamba hatuwezi kuilaumu Ulaya kwa sababu tunapigana vita dhidi ya Urusi.
Thank you.
Nchi za Ulaya zimekuwa zikitoa msaada wa zana mbalimbali za kivita kwa Ukraine ili kukabiliana na vita yake dhidi ya Urusi, japo nchi hizo zimekuwa zikisema mara kwa mara kuwa hazitaingia vitani na Urusi bali wanaisaidia Ukraine kama mshirika wao muhimu. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kuwa Ulaya imepanga vita vinavyoendelea dhidi ya Moscow. Maoni yake Zakharova yanakuja kufuatia kauli hiyo ya mwanadiplomasia mkuu wa Ujerumani Annalena Baerbock ambaye alisema Ulaya inapigana vita dhidi ya Urusi. Zakharova pia amekumbushia madai ya kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel kwamba mkataba wa Minsk wa mwaka 2014 kwa Ukraine iliyokumbwa na vita ulitumiwa kama kisingizio cha kuipiga Kiev kijeshi. Kwa upande mwingine, Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza itachukua muda kupeleka vifaru kwenye medani za kivita nchini Ukraine. Joe Biden alisema mataifa 50 yanaiunga mkono Kiev baada ya mazungumzo na washirika wa Magharibi, lakini alidai hakuna tishio la kiusalama la kuikera Urusi. Biden alisisitiza kuwa dunia nzima iko nyuma ya Ukraine na misaada itaendelea kwa muda mrefu kadri itakavyohitajika. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube chaneli hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.
And therefore, I've said already in the last days, yes, we have to do more to defend Ukraine. Yes, we have to do more also on tanks. But the most important and the crucial part is that we do it together and that we do not do the blame game in Europe because we are fighting a war against Russia and not against each other. Thank you.